Nice kabisa bana, tuna sifu tu kwa hao MR Seed of course na rekodi yake mpya featuring Katelo, Breeder, Masterpiece, Vuva, of course pia One Man Beat Killer naweza sema tu sababu ni producer kabisa mama amesimama kwenye record one more time. Seed bana, ngoma nzuri, kuna Maddox pia Bundo Gang, kuna Diziana na kuna VDJ Jones bana, mpaka saizi more than 100,000 views on YouTube. 26 kabisa bana Februari, hiyo ni last month kweli kweli bana 2020 ndo of course MR Seed again. Of course alitupa kabisa rekodi yake mpya na it's official kweli kweli kwamba hii record ndo kabisa inaingia kwenye music review leo bana. Tarehe ngapi hapa? Tarehe 2 of course mwezi wa 3 bana, 0708633455 bana. MR Seed amefanya kitu nyingine tena bana kwenye music review, inabidi tumefocus nayo kidogo tujue nini kinaendelea. You remember Bahati alifanya Taniua featuring Bundo Gang, afu MR Seed again pia amemchukua Maddox ambao ana represent kabisa bana Bundo Gang akafanya naye record yani. Sema ile competition ambayo imekuwa kubwa kabisa kati ya MR Seed again na Bahati tena bado inaendelea tu mpaka saizi 2020 bado tu.
Jana acha
Baraka za leo ni nyingi kushinda za jana. Kushinda za jana. You remember Bahati alifanya traditional wedding, Seed pia alifanya the same thing. Bahati ali launch tena kama relaunch fulani ya EMB Record Studio zake. Seed mwenyewe akakuja na hiyo Stubborn Empire anafanya nayo sawa. Zile party za kufunga mwaka pia Bahati anafanya, Seed anafanya pande hii. Of course reality TV star ndo anajiita kabisa MR Seed na demu wake ni Mogachuiri. Bahati kabisa unaelewa stories za kwake na Diana Marua hivyo hivyo tu bado.
Jenga.
Sema focus tena nyingine away from kuchukua Maddox wa Bundo Gang kumweka kwenye rekodi yake ni Masterpiece, so, you know. Of course ulisikia voice note ya Masterpiece kwenye Fiesta Afrika wiki jana ile kuhusu Bahati na vitu kama hivyo. Mbona inakaa kama MR Seed anachukua watu ambao hawako sawa na Bahati, anafanya nao kazi bana. Masterpiece ni mmoja wao. Zaidi kabisa kuna Peter Blessing kwenye video ya kwa hao ya MR Seed again. You remember Peter na Bahati, mambo yamekuwa makubwa kabisa previously, lakini saizi inakaa, you remember press statement ambayo Bahati alifanya kwenye channel yake ya YouTube, alisema kwamba Peter kuna advices fulani ambao pengine wana mislead kabisa kwa mambo ya burudani, mambo ya muziki na vitu kama hivyo. Advisor one of them of course, nashuku saizi ni MR Seed, sababu Peter Blessing mwenyewe ametokea kwenye video ya MR Seed hapa ya kwa hao. Ukiangalia vizuri kabisa bana, dakika ya pili kabisa kwenye video, sekunde ya ngapi ile? Sekunde I think sekunde ya 10 kweli kweli. Peter Blessing anaonekana kabisa kwenye hii video. Kuna uwezekano kabisa awe ndo msanii ambao MR Seed anasimama naye kwenye Stubborn Empire.
Tafanya nikose kazi.
Mwingine tena bana, collab yao na David Wanda ipo right now za baba. Peter Blessing yuko hapa akiwa anaenda kufanya kazi na MR Seed bana, sio mbaya. Lakini Seed kujaribu kuchukua watu ambao pengine wamemtoka Bahati ama hawako naye sawa na bla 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 kwenda sawa sawa, I don't know, pengine ndo mziki, pengine ndo mambo tu mtaani, lakini si tunapati tu kwa hao bana. Hii hapa ni gengeton fulani hivi, the same thing kabisa bana. Bahati tena amefanya na Bundo Gangs kwenye record yake Taniua bana. Music review focus kabisa kwenye ile competition ambayo tunaiona. I think it's very healthy sababu at the end of the day watu wanajiongeza kabisa. Difference ni tujaribu kuangalia isiende sana competition isiwe kubwa sana mpaka tunasahau kabisa mziki, mpaka tunasahau tunafanya gospel music na tunafaa kabisa bana kuwin souls na kufanya mambo fulani amazing. Music review chukua 12:12 mpaka 9 mchana bana. Presenters Vice President once amazing always amazing. Tuko Naka Nax Vegas, makao makuu ya burudani. Talk to me right now kwenye 0708633455, niambie una party tu kwa hao ukiwa pande gani ya wapi kwa mfano. I told you King of the City yako na ngoma yake mpya. Hiyo ngoma inaitwaje mzee? 0708633.